Vitakuja kupiga biashara yake, haitateketea. Vitakuja kupiga kazi yake, kazi haitateketea.
Oh yes.
Maana tukiwa na wewe hakuna kinachoteketea.
Oh yes.
Rapasheke. Maana Bwana unayo njia nyingine ya kurudisha visiteketee vyote. Wewe ni Mungu ambaye nimekuona tangu nimeanza kazi yako, nimekuona kwa namna ya tofauti. Nimekuona ukitenda mambo makubwa pale ambapo tunasimama na kazi yako. Mpe kila mmoja kusimama na kazi yako. Mpe kusimama kwa moyo wake wote. Baba, hujatuita wote pamoja, kila mtu ameitwa kwa jina lake. Hata tukiwa pamoja hivi, lakini kila mmoja ameitwa kwa jina lake.
Oh yes.
Haukuita Ichwekeleza pamoja na Alex, hapana. Ichwekeleza aliitwa kwake peke yake.
Yes.
Alex akaitwa, Adela akaitwa, Sianaeli akaitwa, Frank akaitwa, Moza akaitwa, Dorcas akaitwa.
Oh yes.
Kila mmoja aliitwa kwa jina lake.
Oh yes.
Ndio maana Bwana mtumishi wako akasema kumtumikia Mungu ni wewe peke yako na Mungu, sio sisi jumla. Tunaweza tukawa wengi, tumekuja hapa Dodoma tuko wengi, lakini kila mtu anafanya kazi tofauti ya Mungu. Kila mtu hatufanani, na kwa sababu hiyo baraka zetu haziwezi kufanana. Ukienda kujilinganisha na mtu unapofanya kazi ya Mungu, baraka zako lazima ziwe ndogo. Unataka Mungu akuinue kwa namna ya tofauti, lazima ufanye tofauti na mtu mwingine.
Oh yes.
Fanya jinsi ambavyo Mungu anakutuma na anakuagiza.
Oh yes. Oh yes.
Fanya Mungu kama vile hutafanya kesho hutaamka.
Oh yes.
Unajua, kama unajua kesho huamki, kama mtu angekuwa anajua kesho anakufa, angefanya kila kitu siku ya leo. Na wewe fanya kama vile kesho haitakuwepo.
Oh yes.
Tenda kazi ya Mungu kwa nguvu zako, kwa mali zako, kwa kila kitu ulicho nacho.
Oh yes. Oh yes.
Mimi nakwambia utamuona Mungu. Nimemuona Mungu tangu nimeanza kazi ya Mungu.
Rokoshatarabashi.
Nimemuona Mungu, ndio maana leo tuko Dodoma, si kwa sababu nini, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Oh yes. Robo.
Mungu huwa analipa, Mungu huwa anarudisha.
Oh yes.
Hata watu wakijaribu kuiba vya kwako, wakatuma madumadu, wakatuma nzige, lakini Bwana anavichipusha tena.
Oh yes. Rama. Oh yes.
Unashangaa pesa imeinuka tena, unashangaa pesa iko kwenye mikono yako.
Rabashete. Oh yes.
Wanasema tulizani tumemmaliza, tulizani atafunga biashara. Wanashangaa ndio kwanza kumekucha, ni asubuhi na mapema.
Rosata. Oh yes.
Kwa sababu asubuhi yetu kila siku tunajua tuko na Bwana, tunaiamrisha asubuhi kwamba Bwana, ninapotoka ninakwenda pamoja na wewe, ninakwenda kwenye biashara na nakwenda kufanya kazi yako.
Rapashe. Oh yes. Oh yes.
Huko nitakako kwenda, yeyote nitakayekutana naye nitamwambia habari za Yesu, nitamwambia habari zako kwamba Bwana unaponya, unatenda.
Rapashekete.
Baba, tenda kuanzia sasa. Hiyo neema isiondoke ndani ya maisha ya kila mmoja, ili mradi ameamua moyoni.
Tenda Bwana. Rapashete. Oh yes.
Mungu unaangalia moyo, uangalii maneno. Kwa maneno unaweza ukasema kwamba unataka kumtumikia Mungu, lakini Mungu anaangalia moyo wako.
Yes. Oh yes.
Je, uko tayari? Je, uko tayari?
Oh yes.
Je, uko tayari? Lazima uwe tayari kwa maneno na matendo, na moyo wako uwe tayari. Maana mwingine atafanya kwa ajili ya sifa, kwamba watu wamsifie, kwamba watu wamuone, hajafanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu ili uonekane Bwana amekuona, sio mwanadamu yoyote, sio aposto akuone, sio nabii akuone.
Oh yes. Yes.
Fanya kwa sababu Bwana akuone.
Oh yes.
Nakwambia Mungu atakushangaza, Mungu atakutendea. Wana wa Mungu, ongeza bidii kwenye kufanya kazi ya Mungu, ongeza bidii zaidi, ongeza bidii zaidi.
Rapashe.
Mimi nakwambia utamuona Mungu kwa namna ya tofauti. Na achilia hiyo neema na baraka, na kila atakayemtumikia Mungu hata juta.
Oh yes. I receive.
Biblia inasema kila mtumishi astahili posho lake. Utapewaje posho? Utainuliwaje kwenye biashara? Utainuliwaje kwenye nini? Kwenye chochote unachokihitaji, kama kazi ya Mungu hufanyi kwa moyo.
Yes.
Mungu wangu akushangaze, akutendee. Natamka kila mmoja akaone tofauti kwenye maisha yake, akaone kuinuliwa, akaone kubarikiwa.
Amen. Amen.
Hata wale waliojitoa kutoka Arusha, wameacha kazi zao, wameacha shughuli zao, wamekuja huku, Baba akawalipe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sina cha kuwalipa, sina hela ya kuwapa, lakini Mungu akawalipe mwenyewe.
Oh yes.
Mnapokwenda kwenye kazi zenu, mkaone baraka ambazo hamjawahi kuona, mkaone mambo yamefunguka mazito makubwa ambayo yatakufanya useme hivi kumbe kwenda kwangu Dodoma kulikuwa ni mlango wa mimi kufunguliwa.
Oh yes. Amen.
Mungu akutendea kushangaze, Mungu akuonekanie kwa namna ya tofauti, ukawe na kibali kisichokuwa cha kawaida, watu wote wajue hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho za malipizi na visasi, ninakataa kila roho kwenye maisha yao, wachawi, waganga wote, mafrimaso, wawe wa Dodoma, wawe wa Arusha, mahali kokote, hawatawaweza kwa jina la Yesu, hawatawaweza kwa damu ya Yesu. Kabla hawajakuona.
Wewe watamuona Yesu. Kabla hawajamuona Yesu watamuona Mungu muumba mbingu na nchi, na hakuna atakayekuweza. Mishale yoyote itazimwa. Ilikuja kwa njia moja, itatawanywa kwa njia saba. Mtego waliotega utawakamata wenyewe, mashimo waliochimba yanaenda kudumbukia wenyewe, na njia zao zinaenda kujaa uterezi. Kila yoyote walioyaomba mabaya juu ya kila mmoja mmoja, Baba asante kwa sababu yanawarudia kwao na watoto wao mpaka kizazi cha nne mara saba sabini. Neno langu ni sheria, mbingu iandike, ardhi iandike, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki, Mungu awaonekanie.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigeregere.